Muthamaki, umetuwezesha Baba, umetupigania katika vita mingi Mungu wetu, umetupigania mfalme wa falme, tukaibuka tu tukiwa washindi. Twatua tu jambo moja, ni wewe Mungu wetu, ni wewe Bwana umekuwa katika vita zetu, ni wewe Jehova umetuwezesha kushinda, ni wewe Jehova umetuwezesha kufika mahali hapa. Ti hinya witũ no nĩ hinya waku. Pokea sifa zote ni zako Bwana, pokea na utukufu wote ni wako mfalme wa falme, pokea na utukufu wote ni wako ewe Jehova. We Ngai munene ma. Ni asante Bwana, pokea sifa zote ni zako ewe Jehova Nisi. Wagĩrĩire mũthamaki, unastahili mfalme wa falme, unastahili ewe Bwana. Hatuna cha kukulipa nacho ila kusema ni asante mfalme wa falme, ni asante kwa uwezo wako, ni asante kwa neema na rehema zako ambazo zimekuwa mingi kwa maisha yetu. Pokea sifa zote ni zako Bwana, pokea na utukufu wote ni wako wewe mfalme wa falme. Asante Bwana, wewe ni Mungu mkuu, unastahili ewe Mungu wetu. Asante Jehova, uhimidiwe zaidi na utukuke zaidi, kwa kuwa wewe ni mwema Bwana na wewe ni mwaminifu. Thank you Jesus. Thank you my Father. Unastahili Mungu wetu, unastahili ewe Bwana.
Unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, nani kama wewe?
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, nani kama wewe?
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Asante mfalme wa falme, unastahili kuabudiwa Mungu wetu, unastahili kuinuliwa mfalme wa falme. Pokea sifa zote, pokea na utukufu wote ni wako, ni kwa kuwa wewe ni mwema Bwana na wewe ni mwaminifu. Pokea sifa, shukrani zetu Mungu wetu, zipokee ewe mfalme wa falme, ni kwa kuwa wewe ni mwema Bwana na wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeweza kuomba na hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Hiyo prayer item ingine ni repentance. Bwana asifiwe. Tunaenda kurepent. Bwana asifiwe. Tunaenda kutubu kwa ajili yetu sisi wenyewe. Tunaenda kutubu ni kwa ajili ya Kenya yetu. Tunaenda kutubu, tunaona maovu mingi ikiendelea. Bwana asifiwe.
Tunaona watenda dhambi wamekuwa wengi kiasi ya kwamba wanachukua hata watoto wadogo wanawakatanisha. Bwana asifiwe. Tunaenda kutubu. Tunapoingia katika repentance, tutubu kwa ajili ya dhambi hizo zote. Bwana asifiwe. Na tunaenda kusoma katika Peter, 2 Peter chapter 3 verse 9. Bwana asifiwe. The Lord is not slack concerning his promises, as some men count slackness, but is long-suffering to us one, not willing that may should perish, but that all should come to repentance. Bwana asifiwe. Kila mtu anafaa kukuja na repentance. Bwana asifiwe. Tutubu. Tutubu. Kuko na maovu mingi sana inaendelea. Bwana asifiwe. Na Mungu anatafuta huyo mmoja atakaye tubu katika ukweli na haki, aweze kutuangazia jicho lake ya rehema. Hata mtenda dhambi anapoenda kutenda dhambi, Roho Mtakatifu anamzungumzia na anaacha kutenda hiyo dhambi. Bwana asifiwe. Si tunaamini hivyo? Watenda dhambi wote tutakapokuwa tukitubu, ati watakuwa wanaenda kutenda dhambi kama hiyo. Tunasikia mwanaume mmoja alienda akashika mtoto na akamkatanisha, 9 years old. Bwana asifiwe. Tukaweze kuingia katika toba tukiongozwa na wimbo mmoja, tukaweze kutubu na tutabarikiwa.
Stahili sifa. Wewe ni mwema katika maisha yetu. Twaja kanisamehe dhambi zetu.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mungu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna,
Hakuna Mungu
hakuna
Hakuna Mungu mwingine.
aliye kama wewe.
Stahili sifa.
Asante Mfalme wa Falme. Kwa hakika hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Hakuna Mungu mwingine aliye na uwezo kama wako Bwana. Twaja mbele zako asubuhi ya leo Mungu wetu, tukitubu dhambi zetu zote Bwana. Twajua sisi ni watenda dhambi, na tukisema sisi sio watenda dhambi twakudanganya wewe na twakuona ukiwa mwenye uongo. Mungu wetu na Baba yetu, twakiri makosa yetu yote. Twaomba Baba utakaso utokao kwako Mungu wetu. Twaomba Baba msamaha utokao kwako Mfalme wa Falme. Twaomba Baba ukaweze kutusamehea dhambi zetu zote. Sisi ni wenye dhambi Mungu wetu, tumetenda dhambi mingi Mfalme wa Falme. Forgive us, O Lord. Forgive us, our Lord. Tusamehe dhambi zetu zote Mungu wetu. Katika neno lako latuambia sisi wote ni watenda dhambi, na ndiposa twaja mbele zako Mungu wetu tukikiri makosa yetu, Mfalme wa Falme. Forgive us, our Father Lord. Forgive us, mighty God. Tuohere mehia maitũ Mwathani, twahera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twahera mũthamaki mũtũra muoyo. Tuohere mehia maitũ mũthamaki wa kĩgongona. Tumetenda dhambi mingi Mungu wetu, tumetembea kinyume na mapenzi yako Mfalme wa Falme. Tuoka mbere yaku Mwathani Tukiomba Mungu wetu na Baba yetu ukaweze kutusafisha mara tena.
Tuoshe ututakase kwa damu yako takatifu Jehova Nisi.
Ulisema atakaye kuja kwako na kukiri makosa yake, Mungu wetu, utakuwa mwepesi wa kutusamea.
Tuoshe kwa damu ya mwana kondoo Yesu. Tuweze kuwa safi kwako Yesu.
Toka mbele yako Mwathani, tukitubu Bwana.
Tunaomba ukatusamehe Jehova Nisi, usituache.
Forgive us, my Father God. Forgive us, our God. Hatuwezi tena Baba, hatuwezi tena tukiwa watenda dhambi, hatuwezi tena kuona maovu ikiendelea Mungu wetu, hatuwezi tena tukiona watu wako wakifikiria evil things, my Father God.
Hakuna kama wewe Mtakatifu. Tusamehe Mtakatifu, usituache jemedari, Tusamehe jemedari.
Forgive us, our Father.
Yesu tusamehe, samehe mioyo yetu, samehe mioyo zetu Yesu, samehe mambo ambayo yamekosea
Forgive us, our Father. Ũroria nũ ũcio ũmwe kwehera. Nĩtuoka mbere yaku Mwathani, nĩtuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩtwahera Mwathani, nĩtwahera Mũthamaki ũrĩ tha, tuohere Mũthamaki wa tha.
Samehe Yesu, kama wewe Samehe Jehova Nisi, tusamehe Jehova Naja mbele zako Jehova Nisi, Jehova Nisi, Ebeneza Baba, wewe ni Mungu mwenye unaweza Jehova
Tumekuja mbele zako Baba tukiwa na toba Mungu wetu, tukiomba ukatusamehe Mfalme wa falme, tusamehe Mfalme wa falme, tutiota rĩngĩ twĩ ene mehia, tutiota rĩngĩ Mwathani tũgĩkaga mawaganu, tuohere Mũthamaki ũrĩ tha.
Samehe Baba, maana hakuna kama wewe. Na usamehe yatokana na wewe Bwana. Samehe jemedari, kwa sababu unaweza Jehova. Kama wewe kwa uwezo jemedari
Forgive us, O our God.
samehe mioyo zetu yatokana na wewe.
Forgive us, my Father God.
Samehe mioyo yetu Yesu, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu na wa kusamehe maana hakuna kama wewe Jehova Nisi.
Tusamehe Baba sisi kama kanisa Mungu wetu, mahali tumeregea Baba, tusamehe Mungu wetu, tusamehe Baba na Mungu wetu.
Tumetembea hata mbele ya marafiki zetu Yesu, tumekutenda uovu tusamehe kwa samehe Baba.
Sisi kama kanisa tunatubu, sisi kama kanisa tunatubu, sisi kama kanisa tunasimama katika pengo, sisi kama kanisa tunasimama katika pengo.
Hakuna mtakatifu
Mfalme wa falme, tusamehe Mungu wetu, tusamehe Baba yetu, tusamehe Mfalme wa falme.
Samehe jemedari kwa sababu wewe ni
Nĩtwahera Mwathani, nĩtwahera Mũthamaki mũtũra muoyo.
Samehe jemedari kwa sababu hakuna
Hatuwezi tena kuendelea tukiwa wenye dhambi, Mfalme wa falme.
Tuoshe dhihirisho yako Yesu, dhihirisho yako kwa
Tusamehea Mungu wetu, tusamee Mfalme wa falme, samehea nchi yetu Mfalme wa falme.
Yesu, tusamehe jemedari kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo.
Rora mawaganu nĩ maingĩhire Mũthamaki ũrĩ tha, rora ũitĩkangi wa thakame nĩ ũingĩhire thĩinĩ wa Kenya itũ, rora njũragano nĩ ingĩhire thĩinĩ wa ciana citũ Mwathani, tuohere Mũthamaki ũrĩ tha, tusamee Mfalme wa falme.
Tumekutenda uovu mwingi Yesu, naomba ukatusamehe Jehova Nisi. Si ya kwamba Yesu tunasimama katika madhabahu haya Yesu tumekutenda uovu, tumekutenda uovu tukitamania maovu hata kuajili watu wengine, lakini macho yako ni makali, yako kila mahali Yesu, kututazama Yesu.
Angalia dhambi zetu zinafanya hadi innocent child, oh my Father God, wakaweze kupoteza mioyo yao.
Maovu ambayo tunatenda tunaomba ukatusamehe Jehova Nisi.
Mfalme wa falme, tusamehe Mungu wetu, tusamehe Baba yetu.
Tusamehe jemedari kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Samehe mawazo yetu, samehe akili zetu, oh God.
Forgive us, Almighty God, forgive us our Father God.
Tumekutenda uovu, tunaomba ukatusamehe Jehova Nisi.
Tusamehe Mungu wetu, tusamehe ewe Bwana.
Yale mambo ambayo tulinena kinyume na mapenzi yako Yesu, naomba ukatusamehe jemedari, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Forgive us our King. Asante Mfalme wa falme, ni kwa maana ulisema atakaye kuja mbele zako Bwana na akiri makosa yake yote, utakuwa mwepesi wa kutusamehea Bwana.
Samehe hakuna jambo usiloliweza Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu
Ndiposa tumekuja asubuhi ya leo Bwana, tukiwa Baba Mungu wetu, tukinyenyekea mbele zako Baba kwa ajili ya makosa yetu yote yenye tumetenda Baba, kwa kufikiria Mungu wetu, kwa kushika Mungu wetu, kwa kutembea katika uovu Mungu wetu, kwa kutazama uovu ukiendelea katika Kenya yetu Bwana.
Samehe kwa sababu wewe ni Mungu Samehe jemedari kwa sababu hakuna kama wewe Jehova Nisi, hakuna kama wewe hakuna kama wewe Ebeneza. Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tusamehe Baba, maana Mungu Yesu tumetenda mambo mengi yasiyokufurahisha
Tusamee Mungu wetu.
Tuache
Forgive us our Father, forgive us mighty God.
kuangalia maovu
Tusamee Mfalme wa falme, tusamehe Mungu wetu, ni kwa kuwa wewe ni mwingi wa rehema Bwana, wewe ni mwingi wa rehema Mfalme wa falme.
Jehova, tumeiba Tumetenda uovu Yesu Jehova Nisi,
Wewe ni Mungu ambaye unayesamehea watoto wako, wewe ni Mungu ambaye Mungu wetu unasikia kilio cha watoto wako.
Hakuna jambo usiloliweza. Samehe Yesu, damu ya
Forgive us our Father, forgive us mighty God, forgive us O Lord.
Yesu, wewe ni jemedari, hakuna kama wewe
Tusamee Mungu wetu, tusamee Baba yetu. Asante Mungu wetu, utukuke zaidi na uinuliwe zaidi Bwana, kwa kuwa wewe ni mwema Jehova, ni kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu, ni kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu, ni kwa kuwa wewe ni Mungu unayeweza yote Bwana.
Jemedari, kwa sababu unaweza Baba, kutusamehe Yesu. Samehe Baba, maana samehe Jehova Nisi, kwa sababu samehe Baba Mungu, maana hakuna kama wewe.
Utukuke zaidi Jehova, uinuliwe zaidi Mungu wetu.
Hatuwezi tukaingia kwa nyumba yako maana wewe ni Mungu wa msamaha Jehova Nisi.
Wewe ndiye tegemeo letu Bwana, wewe ndiye msaada wetu, hatuna mwingine Bwana, hatuna mwingine wa kutazamia ila tu ni wewe Bwana.
Hakuna kama wewe jemedari, hakuna kama wewe Ebeneza.
Ndiposa tumekuja tukiomba msamaha Bwana, tukaweze kukubalika mbele zako, tukaweze kutembea katika nuru yako, tukaweze kutembea katika utakatifu wako Bwana.
Yesu unaweza, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye Ebeneza, hakuna kama wewe, hakuna jambo usiloliweza Baba Mungu, sababu wewe ni mwaminifu Jehova Nisi.
Utukuke zaidi na uinuliwe zaidi Jehova, kwa kuwa wewe ni mwema Bwana na wewe ni mwaminifu Mungu wetu.
Samehe Jehova Nisi, ukatuwezeshe tumekukosea kwa njia zako jemedari.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana, hakuna Mwingine wa kufananishwa na wewe Jehova. Utukuke zaidi na uinuliwe zaidi ewe Bwana. Thank you mighty God. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kutuponya.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kutusamehe.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Asante Mfalme wa falme kwa wema na fadhili zako. Asante Mungu wetu ni kwa ukuu wako. Asante Mungu wetu ni kwa ajili ya damu yako iliyomwagika msalabani. Ni kwa maana iko na uwezo wa kusamehea dhambi. Ni kwa maana iko na uwezo wa kusamehea wagonjwa wote na wakaweza kupokea uponyaji. Twaliita damu yako asubuhi ya leo, tukiomba Mungu wetu kupitia damu yako ukaweze kutusamehea dhambi zetu zote na makosa Baba ambayo tumetenda Mungu wetu, ambayo inafanya usije ukatuangazia uso wako Bwana. Tuoka mbele yaku Muthamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tukĩhera mehia maitũ mothe marĩa twĩkĩte Mwathani. Nĩ twahera mehia mothe Mũthamaki ũrĩ tha, nĩ twahera mehia mothe marĩa twĩkĩte na ũtũrĩka Mũthamaki ũrĩ tha. Forgive us my Father God, forgive us my Redeemer God. Tusamehe Mungu wetu, tusamehe Baba, ni kwa kuwa wewe ni mwingi wa rehema Mungu wetu. Tusamehe yote Baba, ni kwa maana kabla tuyataje Mungu wetu unayajua. Tusamehe makosa yetu Bwana. Twajua makosa yanaweza fanya Mkristo asimame mahali pamoja bila kuendelea mbele. Ndiposa tumekuja Mungu wetu kutubu dhambi zetu zote, Mfalme wa falme. Tutakase mara tena Mungu wetu, tusafishe na damu ya mwanao Yesu Kristo, ambayo ni damu iko na uweza wa kuponya, wa kusamehe katika jina la Yesu Kristo. Tusamehe Mungu wetu, ni kwa maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Forgive us Almighty God. Tusamehe Mfalme wa falme, samehe nchi yetu Mfalme wa falme. Angalia maovu imekuwa mingi Mungu wetu. Tusamehe Mungu wetu sisi kama Wakristo, mahali tulipozembea ndiposa hiyo maovu ikaweze kuendelea mbele. Ni kwa maana Mungu wetu umetupea uwezo na mamlaka ya kuombea jambo na inatendeka. Tunasimama katika pengo Bwana, tukiomba ukaweze kutusamehea Bwana. Tusamehe dhambi zetu zote Mungu wetu, ndiposa ukaweze kufikisha uovu Mungu wetu. Reke gutigakorwo na wĩtĩkangi rĩngĩ wa thakame Mũthamaki. Acha Mfalme wa falme, andũ aku matikoragane rĩngĩ. Reke Mũthamaki ũrĩ tha, andũ aku matikoragane rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tunaondoa hizo evil thoughts in the mighty name of Jesus Christ. Tukitangaza tena hakutakuwa na uovu tena katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mfalme wa falme, ni kwa maana umetusikia Mungu wetu, ni kwa maana imetendeka Mfalme wa falme, hakutakuwa na uovu tena. Watu wako watatembea katika Kristo, wasiookoka wataenda kuokoka katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuwa na evil mind kutoka siku ya leo atakuwa anafikiria utakatifu wa Kristo in the mighty name of Jesus Christ. Ni asante Bwana, uinuliwe na utukuke, ni kwa kuwa wewe ni mwema Bwana na wewe ni mwaminifu. Uimidiwe zaidi na utukuke zaidi Jehova, ni kwa kuwa wewe ni mwema Bwana na wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliyekimbiliwa na Mwokozi wetu tumeomba na hata kuamini.
Amen. Hiyo prayer ingine tunajiombea sisi wenyewe. Naomba kila mtu akaweze kujiombea. Walioketi naomba tukaweze kusimama tukajiombee. Ukaombee, ukajiombee. Bwana asifiwe. Ukaweze kuomba Roho Mtakatifu wa Bwana akaweze kukuongoza kila wakati. Bwana asifiwe. Acha tukaombe wimbo moja.
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, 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 unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Wainua, wainua, Baba, wainua, hakuna kama wewe. Unaponya, unaponya, Baba, unaponya, hakuna kama wewe. Unaweza,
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 unaweza
Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza,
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 unaweza
Baba, unaweza,
hakuna kama wewe. Pray, pray, pray for yourself. Tujiombee, tukaweze kujiombea, tukaweze kujiombea, tukawe na discerning spirit. Discerning spirit ni spirit ambayo inayejua uzuri na ubaya. Bwana asifiwe. Tukaweze kujiombea, jiombee, jiombee. Bwana asifiwe, tukajiombee. Ni asante Mfalme wa Falme, uhimidiwe zaidi na utukuke zaidi Jehova. Ni kwa kuwa wewe ni mwema Bwana na wewe ni mwaminifu. Pokea sifa zote ni zako Bwana, pokea na utukufu wote ni wako Mfalme wa Falme. Ni asante Bwana, najileta mbele zako kama kiumbe kilicho hai Bwana. Ni asante Baba kwa ajili ya Roho Mtakatifu aliye ndani yangu. Naomba Bwana ukaweze kuniongoza katika utakatifu wako. Naomba Baba ukaweze kuniongoza katika njia zako. Naomba Baba ukaweze kutia discerning spirit in my life. Spirit ambayo inayojua ukweli, uzuri na ubaya, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, najileta kwako nikiomba kuongozwa na wewe Bwana, nikiomba kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana.
Mfalme wa falme,
Kuita wewe Mungu mwenye nguvu, Jehova
Yesu, wewe huchelewi
niwezeshe Mungu
Nisi.
Mfalme,
wetu.
Kwangu ni fungulie
I
tumaini lako
milango na
can't without you, my
huchelewi
madirisha Yesu, kwa sababu una uwezo.
Father. I can't without you, my Redeemer God.
Usiniache Yesu, kwa sababu wewe
tuko neema zako,
Siwezi Mungu wetu,
Ebeneza.
tawala maisha
siwezi bila Roho Mtakatifu wa Bwana.
Tembea uwezo Baba Nisi.
Niongoze Bwana,
kwako Mtakatifu Mfalme,
Pamoja nami Yesu,
niongoze Mungu wetu,
tembea nasi katika
niongoze kwa Roho yako
niongoze Bwana.
mchana wetu
Mtakatifu Yesu,
Peke yangu sitaweza Bwana, peke yangu nitapotea Mungu wetu.
Mfalme, tembea nasi katika jioni Mfalme, tembea nasi Mfalme katika
Naomba Roho Mtakatifu wa Bwana akaweze
Wewe ni mwema Yesu, kwa sababu una uwezo.
Pale
kuniongoza.
Ebeneza, sina Mungu mwingine zaidi ya wewe Mungu wangu.
Naomba Roho Mtakatifu wa Bwana akaweze kunisaidia.
Yesu, wewe ni jemedari kababa, na hakuna kama wewe Jehova Nisi.
I can't, oh my Redeemer.
Mungu wangu utaniwezesha kwa kila jambo, utanificha kwa damu yako takatifu.
Ndoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndakuhoya Mũthamaki Roho Mũtheru waku athiĩ na mbere na kũndongoragia hingo ciothe.
Adui hatanipata tena Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Ribazaya tariba basama bayanta ribo santa bayate rando zikaba.
Ni kwa maana Roho Mtakatifu wa Bwana anapoongoza, tunapoingia kwa shida anatuzungumzianga, lakini bila Roho Mtakatifu wa Bwana tunaingia kwa shida hata bila kujua.
Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Yesu, umeinuliwa kwa sababu wewe ni jemedari, nakuita wewe na kutegemea wewe Yesu wa kila jambo, wa kila hali.
Tunaomba Roho Mtakatifu wa Bwana akaweze kutuongoza.
Hautaniwacha Simba wa Yuda, kwa sababu
Tuomba Roho Mtakatifu wa Bwana akaweze kutuguide in every step in the mighty name of Jesus Christ.
usiniache niteketee Yesu, kwa sababu wewe ni kimbilio langu. Yesu, nakuita wewe kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Tuomba Roho Mtakatifu wa Bwana hata kazini tunapofanya, Mungu wetu akaweze kutuongoza, akaweze kutuangazia.
Ebeneza, una uwezo wa kila jambo, wa kila hali Yesu. Hatuwezi bila wewe Simba wa Yuda, hatuwezi lolote bila wewe Ebeneza.
Reke gukorwo na utofauti thĩinĩ wa Mũkristo na mũndũ wa thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
Yesu, nakutegemea wewe wa kila jambo.
Tusaidie Mungu wetu, tusaidie Baba yetu, ni kwa maana wewe ni mwema Bwana na wewe ni mwaminifu Mungu wetu.
Nishike mkono unielekeze kwa njia yako Yesu, kwa sababu una uwezo. Wewe ndio Mungu ambaye una kimbilio la maisha yangu Jehova Nisi. Maana funguo la maisha yangu iko kwako Jehova Nisi.
Uinuliwe zaidi na utukuke zaidi Jehova, ni kwa kuwa wewe ni mwema Bwana na wewe ni mwaminifu.
Hautaniwacha Jehova Nisi, kwa sababu una uwezo wa kila jambo. Yale matumaini Yesu ambayo nimeweka mbele zako Yesu, wewe ni Mungu ambaye una uwezo Jehova Nisi.
Asante Mtakatifu wa takatifu, ni asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu wa Bwana.
Hautaniacha niteketee, utaacha niangamie Jehova Nisi.
Asante Mungu wetu, utukuke zaidi Bwana, ni kwa kuwa wewe ni mwema Bwana na wewe ni mwaminifu Jehova.
Utakuwa pamoja nami kwa kila jambo, wa kila hali, Simba wa Yuda. Maana wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu.
Utukuke zaidi Bwana na uinuliwe zaidi Jehova, ni kwa kuwa wewe ni mwema Bwana na wewe ni mwaminifu.
Nakutegemea wewe Yesu wangu, wanaotamani niangamie Jehova Nisi, na Mungu utawaaibisha Yesu, kwa sababu una uwezo.
Uhimidiwe zaidi Bwana, utukuke zaidi ewe Mtakatifu wa mtakatifu.
Asante Baba Mungu, maana una uwezo Yesu.
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, unisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema,
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, unisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Asante Mfalme wa falme, siku ya leo, asubuhi ya leo Bwana, tuomba kuongozwa na wewe Mfalme wa falme. Hatuwezi peke yetu Mungu wetu. Ulisema tutakapokuwa tukishindwa tukuite. Tumekuita asubuhi ya leo ukaweze kutuongoza, ukaweze kutupa discerning spirit, spirit ambayo inayojua uzuri na ubaya. Acha Mfalme wa falme ukaweze kutuongoza, utuongoze katika utakatifu wako, uongoze kila mmoja wetu, uongoze kila mshirika wa Mountain Mover, uongoze kila mshirika anayekujua na analiita jina lako. Tuongoze Mfalme wa falme. Guide us, oh my Father God. Guide everybody, Almighty God. Reke muthamaki ũrĩ tha wa Kristo wako wasije wakaingia katika maovu.
Bali wakaweze kutenda utakalo Mungu wetu. Pokea sifa zote, pokea na utukufu wote ni wako Bwana, kwa kuwa wewe ni mwema Bwana na wewe ni mwaminifu. Naomba Mungu wetu katutie roho ya kukuogopa Bwana, roho ya kutenda utakalo katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Bwana, uhimidiwe na utukuke, ni kwa kuwa wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeweza kuomba na hata kuamini. Amen. Hiyo prayer item mwingine tunaenda kuombea kanisa, tunaenda kuombea service ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Tunapoongozwa na wimbo moja, ikiisha tutaingia kuombea kanisa, tuombee kila mshirika, tuombee our pastor na jamii yake. Tuweze kuombea our pastor nguvu ya kuendelea kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Sijawahi ona, sijawahi ona, sijawahi ona Baba akiacha watu wake bila tumaini. Sijawahi ona Baba, sijawahi ona, sijawahi ona, sijawahi ona Baba akiacha watu wake bila tumaini. Sijawahi ona Baba, sijawahi ona, sijawahi ona, sijawahi ona Baba akiacha watu wake bila tumaini. Sijawahi ona Baba, sijawahi ona siku hata moja, sijawahi ona Baba ukiacha watu wako bila tumaini. Sijawahi ona Baba, sema sijawahi, sijawahi ona, sijawahi ona Baba akiacha watu wake bila tumaini. Sijawahi ona Baba, sijawahi ona siku hata moja, sijawahi ona Baba ukiacha watu wako bila tumaini. Sijawahi ona Baba, sema sijawahi ona, sijawahi ona, sijawahi ona Baba akiacha watu wake bila tumaini. Sijawahi ona Baba, sijawahi ona Baba, sijawahi ona siku hata moja ukiacha watu wako bila tumaini. Sijawahi ona Baba, sijawahi ona, sijawahi ona Baba ukiacha watu wako bila tumaini. Sijawahi ona Baba.
Pray, pray, pray. Tuombe kwa ajili ya kanisa letu.
Asante Mtakatifu, asante kwa siku ya leo Jehova Nisi.
Tuombe kwa ajili ya kanisa letu. Asante Mfalme wa Falme.
Asante kwa ibada ya siku ya leo Jehova Nisi.
Pokea sifa zote ni zako Mungu wetu. Pokea na heshima zote ni zako Bwana.
Ni kwa nguvu na fadhili zako Yesu wangu, kwa sababu tumekusanyika mahali hapa Jehova Nisi.
Ni asante kwa ajili kanisa la Mountain Mover. Ni asante Mfalme wa Falme, ni kwa maana tulikuomba ukaweze kuenenda pamoja nasi.
Umekuwa nasi Yesu wangu, Jehova Nisi. Tazama tena tumesimama mahali hapa Jehova Nisi, ni kwa nguvu zetu Ebeneza.
Baba, tumeona mkono wako, tumeona ukienenda pamoja nasi Mfalme wa Falme.
Inua mkono wako Ebeneza, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu Jehova Nisi.
Tumekuona ukiwa Mungu mtakatifu, tumekuona ukiwa Mungu mwaminifu.
Maana ni wewe mwema Lakini
Kwa kushukuru kwa umbali umetufikisha, kwa kushukuru ni kwa mahali unapotupeleka Mfalme wa Falme, ni kwa maana Mungu wetu uko pamoja nasi.
kama wote lakini Ebeneza
Pokea sifa zote, pokea na utukufu wote ni wako Bwana.
tunajivunia tena mahali hapa Yesu, ni kwa nguvu zetu. Ebeneza, tumekaribu mkono wako Yesu wangu, ni kwa nguvu zako Ebeneza.
Ukiwa kwenye kiti chako cha enzi, ni kwa kuwa kuna mtakatifu mwingine ila tu ni wewe.
Nasema ni asante kwa kila jambo, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Ni asante kwa ajili ya project zenye zimebakia Bwana.
Ebeneza, unaweza wa kila jambo ibada, hakuna kama wewe.
Ni asante Baba, ni kwa maana utaenda kutenda Mfalme wa Falme.
Ibada ya siku ya leo Yesu yako Jehova Nisi, umekuwa nasi Yesu wangu,
Umetuambia tu tukusifu Bwana, nawe utatenda Hata mwanadamu angejua unayatenda. Asante Bwana kwa ajili ya project yenye imebakia, ni kwa maana itaenda kutendeka, ni kwa maana inaenda kutendeka katika jina la Yesu Kristo. Hakutakuwa na ugumu wowote wa kutenda kazi lako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Bwana, ni kwa fedha utaenda kupeana. Ni asante Jehova, ni kwa kazi itaenda kutendeka. Ni asante Baba, ni kwa ajili ya watu wako wataenda kujisonea. Mungu wetu, pokea sifa zote, pokea utukufu wote ni wako. Wakabidhi kila project mikononi mwako Bwana. Ni asante Mfalme wa Falme, ni asante Bwana, twakushukuru Baba, ni kwa maana umetenda. In the realm of spirit umetenda, Mfalme wa Falme, umetenda, Mfalme wa Falme. Chochote kinachohitajika Bwana utaenda kutupea. Letu tu ni kukusifu, nawe Bwana utatenda. Pokea sifa zote ni zako Bwana, pokea na utukufu wote ni wako Mfalme wa Falme. Ni asante Mungu wetu, ni kwa kuwa wewe ni mwema Bwana, na wewe ni mwaminifu Mungu wetu. Unastahili sifa zote Bwana, unastahili na utukufu wote ni wako Mungu wetu. Ni asante Baba, ni kwa ajili ya kuhani wetu ambaye ulimuweka mahali hapa, Mfalme wa Falme, ambaye umemtia maono ya hii kanisa Bwana, na mkabidhi mikononi mwako Mfalme wa Falme, nikiomba Baba na Mungu wetu ukaweze kuzidi kumuongoza, uzidi kuwa pamoja naye Bwana, ukazidi kumtia nguvu mpya kila asubuhi Bwana. Hawezi bila wewe Bwana, hawezi bila nguvu zako Bwana, na muitishia nguvu mpya Mfalme wa Falme, ukaweze kumuongoza Jehova, ukaweze kuwa pamoja naye Mfalme wa Falme. Hata Mungu wetu jicho lako likaweze kumuangazia atokapo na arudiko, katika jina la Yesu Kristo. Anapofanya hii kazi yako Bwana, na wewe ukamfanyie kazi yake katika jina la Yesu Kristo. Muongoze Mfalme wa Falme, muangazie Bwana jicho ya rehema in the mighty name of Jesus Christ. Kazi yake na ibarikisha Mungu wetu, reke ũkamũtheremie Mwathani, nĩ ũmũtheremetie wa mũthingu, thiĩ na mbere na kũmũtheremia Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
Yesu, maana unaweza jemedari, hakuna kama wewe, hakuna jambo usiloliweza Yesu, maana wewe ni Mungu. Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, utatenda Yesu miujiza yako kwa sababu wewe ni Mungu.
Angalia venye anafanyanga kazi yako na roho moja, Mfalme wa Falme, muongoze Mfalme wa Falme, mzidishie neema yako Bwana, na mfunika na damu ya mwanao Yesu Kristo anapofanya kazi yako Mungu wetu.
Uwepo wako ukashuka mahali hapa Jehova Nisi, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Ebeneza, hakuna jambo
Reke ũrĩa mũru shaitani ndakanamuone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
maana wewe ni Mungu. We say thank you, King of Glory. We say thank you, Lord.
Ni asante Mungu wetu, ni asante ni kwa ajili ya jamii yake Bwana, watoto wake Mungu wetu na bibi yake Mfalme wa Falme.
Tunakuja tumeamini utatenda. Ebeneza, hutaacha mtumishi akatuhangaisha katika mkutano wa siku ya leo.
I cover them with the blood of Christ in the mighty name of Jesus Christ.
Yesu, utakuwa pamoja nasi Jehova Nisi.
Ni kwa maana damu ya Yesu hakuna silaha yoyote inaweza penya katika jina la Yesu Kristo.
Tumemnyamazisha nguvu za mwovu shetani. Malango kwako ukataka, oh God.
Ni damu iliyo na nguvu, ni damu iliyo na uweza, na wakava na damu ya mwanao Yesu Kristo in the mighty name of Jesus Christ.
Don't be oh God. Yesu, kwa sababu una uwezo jemedari, wewe ni Simba wa Yuda, kwa sababu Say thank you, King of Glory, because there's none like you.
Waongoze Mfalme wa Falme, waongoze katika kila jambo Bwana.
Uwepo wako ukashuke mahali hapa kwa sababu una uwezo.
Hata wanapokuita Baba unawasikia, hata wanapokulilia Mfalme wa Falme unawasikia Mfalme wa Falme.
Yesu, tenda ishara zako Baba, maana hakuna kama wewe. Yesu, hakuna jambo usiloliweza Yesu.
Ni asante Mungu wetu, uhimidiwe zaidi na utukuke zaidi.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu Yesu, maana una uwezo.
Hata nasi Mungu wetu tutie roho Bwana isiyo ya rebellion katika jina la Yesu Kristo.
Kila anapokuita tunakuita wewe, tunapokuita Yesu tunakuita Mungu power King of Glory.
Anaponena nasi tunasikia, anaponena nasi tunamtii katika jina la Yesu Kristo.
We say thank you, Jesus. Yesu, utatuaibisha, utakuwa nasi Yesu, kwa sababu una uwezo.
Tuwezeshe Mfalme wa Falme, tuwezeshe Mfalme wa Falme hata kusimama na kazi yako Bwana.
Ebeneza, tunakupenda kwa sababu una uwezo.
Bwana ni asante.
Yesu, hakuna jambo usiloliweza Mtakatifu.
Oh my God, my God, my God.
Asante Yesu, maana wewe ni jemedari.
Jehova, ni kwa kuwa wewe ni mwema Bwana, na wewe ni mwaminifu.
Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Ebeneza, umeinuliwa zaidi yako kwa sababu una uwezo Yesu.
Utukuke zaidi na uinuliwe zaidi. Kila mmoja anayeitanishwa na Mountain Mover Bwana, na muinua mikononi mwako Mfalme wa Falme.
Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu Yesu, maana hakuna kama wewe Jehova Nisi. Tenda ishara zako Yesu,
Angalia, unajua kila hitaji ya mmoja wetu Bwana. Asiye na kazi na ukambariki na kazi Bwana.
Ebeneza, una uwezo Bwana.
Asiye na ndoa na ukambariki na ndoa Mfalme wa Falme.
Bariki wewe Yesu.
Ndoa zilizo na shida Mungu wetu, twakuita Baba ukaweze kutatua, ni kwa maana wewe ni muweza wa yote Mfalme wa Falme.
Nakupenda Yesu, maana hakuna kama wewe Jehova Nisi. Nakuita wewe Yesu, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu Yesu, hakuna kama wewe.
Watoto wetu wanapoenda shuleni Bwana, na wafunika na damu ya mwanao Yesu Kristo Mungu wetu, iwazungumzie mazuri, iwakumbushe chochote walichosoma.
Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu Jehova Nisi, maana una uwezo. You have power, King of Glory. You are not going to remain the same, Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus Christ.
The service of today, Lord, is not going to remain the same, O King of Glory.
Waongoze Mfalme wa Falme. Ni asante Mungu wetu, ni kwa maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu.
Uwepo, jemedari, kwa sababu wewe ni kimbilio. Yesu, tunakuja kwako na moyo wa unyenyekevu Yesu.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Mfalme wa Falme.
Enenda nasi Yesu, maana tukisema twenda peke yetu tutakuwa tunajidanganya Yesu.
Hakuna jambo usiloliweza Mfalme wa Falme. Twakuita Mungu mtetezi, twakuita Mungu muweza wa yote Bwana.
Yesu, wewe ni Mungu mwenye uwezo Baba, maana una uwezo jemedari.
Utukuke zaidi na uinuliwe zaidi, ni kwa kuwa wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu.
Hakuna kama wewe Jehova Nisi. Tunainama mbele zako Yesu, kitundudu tukisema ya kwamba una uwezo Baba,
Thank you my Father God. Ni asante Kazi unaenda kufanya katika hii kanisa. Ni asante Mungu wetu kwa maajabu, miracles unaenda kutenda kwa hii kanisa Mungu wetu. Pokea sifa zote, pokea na utukufu wote. Ni asante Baba, ni kwa ajili milango yote ambayo ilikuwa imefungika siku ya leo imeenda kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Milango ya fedha imeenda kufunguka, milango ya kazi imeenda kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Nasi Bwana unapotubariki, tusaidie tukaweze kutoa katika nyumba yako, ndiposa ikaweze kusaidia katika nyumba yako. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you my Father God. Asante Mungu wetu, utukuke zaidi na uinuliwe zaidi. Wewe ni mwaminifu. Ni madhabahu Mungu wetu, twakisha moto wa Roho Mtakatifu. Atakayekuja mahali hapa akiwa mgonjwa akaweze kurudi na uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Yeyote atakayeingia katika ile mlango akiwa na shida tofauti tofauti, atakapokuwa akitoka Mungu wetu aweze kutoka na uponyaji wako. Aliyekuwa na shida yoyote Baba, reke tũtikaingĩre tukaima ũrĩa twaingĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo, bali tutakapokuwa tukitoka, tunatoka tukiwa watu wamepona katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa aina yoyote tunatoka kama tumepona. Ni kwa maana hii kisima iko na nguvu, hii kisima iko na uhai, hii kisima iko na moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, uhimidiwe zaidi na utukuke zaidi Jehova, kwa kuwa wewe ni mwema na wewe ni mwema.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitoweza, uwepo wako Bwana uwe nasi.
Unastahili ewe
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitoweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitoweza, uwepo wako Bwana uwe na uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, Shabaradabasotananana, uwepo wako.
Asante mfalme wa falme, ni kwa wema na fadhili zako Jehova. Utukuke zaidi na uinuliwe zaidi Bwana, ni kwa kuwa wewe ni mwema Bwana na wewe ni mwaminifu. Ni asante mtakatifu wa takatifu kwa ajili ya hiki kisima cha Mountain Mover, mfalme wa falme. Mungu wetu na Baba yetu, tulipokuwa tukitoka pale chini tulikuomba ukaweza kuenenda pamoja nasi kama vile ulipokuwa na wana Israeli. Mungu wetu, twasema ni asante, ni kwa maana tumeona mkono wako, tumeona neema na rehema zako mfalme wa falme. Ni kwa maana sio nguvu zetu Baba imetufikisha hapa, bali ni nguvu zako uliye juu mbinguni zaidi. Pokea sifa zote, pokea utukufu wote ni wako Bwana. Ni asante Baba, ni kwa ajili ya project zenye zimebaki mfalme wa falme. Siku ya leo Mungu wetu, twaomba Baba na Mungu wetu zikaweze kutendeka. Ni kwa maana Mungu wetu na Baba yetu wewe ni mwaminifu, na chenye umeamurisha hakuna wa kukifunga. Baba ni asante, ni kwa maana umeamurisha hizo project zote zikaweze kutendeka na zitatendeka katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe zaidi na utukuke zaidi ewe mfalme wa falme, ni kwa kuwa wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu Mungu wetu. Pokea sifa zote, pokea na utukufu wote Bwana. Washirika wote na wakabidhi mikononi mwako Mungu wetu. Nikikuomba Baba ukaweze kukua na kila mmoja wetu. Yeyote anaitanishwa na Mountain Mover, hata kama hakujangi mfalme wa falme, yeyote aliyefungwa na vifungo ambazo ni tofauti tofauti, siku ya leo nimeweza kuwafungulisha katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ya kwamba kila Mmoja amefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Natuma Roho Mtakatifu wa Bwana akaweze kuwaongoza wote wakaweze kufika katika hiki kizima, kila siku, kila saa, kila wakati, katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mungu wetu, uhimidiwe zaidi na utukuke zaidi. Yeyote aliye mgonjwa Mungu wetu, na nena uponyaji, natangaza uponyaji kwa kila mtu katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe zaidi na utukuke zaidi, ni kwa kuwa wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Ni asante Bwana, ni kwa ajili ya wapasta Baba, ambaye ni Pastor Kim Mungu wetu, ambaye ulimuweka mahali hapa kwa wakati huu Baba, akaweze kutuongoza sisi kama wana wako, mfalme wa falme. Nazidi kumuitishia nguvu itokao kwako. Naomba mfalme wa falme ukamweruagiria inya o rũcinĩ o rũcinĩ Mwathani, acha asikawahi choka kutenda kazi yako Bwana. Enenda pamoja nawe Bwana, muongoze katika kila jambo Mungu wetu, kazi ya mikono yake na ibarikisha katika jina la Yesu Kristo. Pia jamii yake Bwana na wabarikisha mikononi mwako Mungu wetu, afya njema ni sehemu yao katika jina la Yesu Kristo. Na wafunika na damu ya mwanao Yesu Kristo, ambaye inenao mazuri, ikazidi kuwatetea, ikazidi kuwapigania, ikazidi kuwa pamoja na wao kila wakati katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mungu wetu hata kwa uongozi wa hii kanisa Bwana, tukikumbuka elders, mfalme wa falme, mikononi mwako, waongoze Bwana. Enda Bwana ukaweze kuwatia nguvu mpya ya kuweza kufanya kazi yako. Reke matikananoge muthamaki ũrĩ tha. Hata viongozi wote Bwana, na waombea nguvu mpya kila wakati ya kutenda kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Bwana, uhimidiwe na utukuke zaidi, kwa kuwa wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Tunapoingia katika hicho kipindi chingine, mfalme wa falme, cha Bible study, tuombe ukaweze kuwa pamoja nasi, tuombe ukaweze kutuongoza. Ni kwa kuwa wewe ni mwema Bwana na wewe ni mwaminifu, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeweza kuomba na hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Naomba tukaweze kuingia.